Haki ya Mungu. Da, kuna watu wanazingua, yani wamezingua maximum. Laiti kwamba wewe ungekuwa unajua yule mchizi kitu alichokifanya, wewe mwenyewe ndo ungesema yule alikuwa na sababu ya kukimbia, kwa sababu angesema abaki tu hapa mtaani, au angesema abaki. Yule babu alikuwa anaenda kufanywa kitu kibaya kweli. Tena mimi nakwambia.
Umesikia? Yule uoga yake tu kukimbia, asingefanya chochote.
Asingefanya chochote. Hivi wewe unajua alichokifanya?
Asingefanya chochote.
Yule katoka kabisa na yani umeona mwanae yule.
Eh.
Kumbe yeye anamzunguka, anaenda kabisa anamla dada mtu. Tena bora angekuwa dada, yani yule pale mchizi yule. Mdogo wake ndo mchizi aliokuwa anakula rafiki yangu. Sasa anajifanyia ajui kama yule ni mdogo wake yule.
Alafu washikaji wa mtaa huu mna ushamba ushamba fulani hivi.
Ushambani nini?
Alafu mimi nikajua wewe kidogo unaweza ukawa uko tofauti na kumbe na wao naye ni wale wale.
Ushambani.
Kwa sababu wewe, kwa mfano wewe dada yako, sawa? Dada yako wewe, mimi ni kila. Kuna tatizo gani?
Afu wewe Musa kumbe kama mjinga mjinga wewe rafiki yangu. Mimi nakwambia kabisa mtu mwanae hivi wa damu kamzunguka kaenda kula mdogo mtu. Umeona bwana mchizi anajua afu miaka akenda miaka rudi.
Mwanaye wa damu wamezaliwa wote au wamefanya jali, si washikaji tu hivi?
Umeona kampa hadi mimba. Washikaji ndio.
Sasa wewe ushikaji wangu mimi hapa. Sawa, haya kwa mfano mimi na wewe si washikaji. Wewe ushikaji wangu mimi na wewe. Unakuzuia nini wewe kuwa na dada yangu?
Afu wewe kumbe uzijui itikeli.
Itikeli nini?
Lazima mtu uwe na itikeli. Umeona bwana sisi ni wauni, sio sisi tumeshibana au vipi? Sisi tunasapotiana katika kila hali. Mimi siwezi kuja nikatoka na dada yako wewe. Kwa nini nitoke na dada yako wewe kama sio kukuvunjia heshima huko bwana wewe? Mimi naanzaje? Yaani eti wewe kabisa uje utoke na ndugu yangu mimi ili iweje sasa?
Mimi nilichokisoma kwa wauni
Mdogo wangu mimi wa damu.
wengi, mimi kwanza sio muuni. Nilichokisoma kwa wauni wengi, yani nyinyi hapa wauni, ni kwamba the way mnavyovuta sigara, mnavyofanya hivi, mnavyo nini, yani kwamba mnadharauliana.
Hata mimi sio muuni.
Mwisho wa siku unaona kwamba huyu hawezi kuwa na dada yangu, labda akae tu na chula uko wapi, sio awe na demu sijui wapi, awe na demu sijui wapi. Sasa hayo sio maisha. Sawa? Yani maisha ni kwamba
Kuona wana sahihi kumbe.
hiyo mbona kitu sahihi? Kwa sababu tungekuwa tuna undugu wa damu kweli ingenizuia. Lakini hivi tu urafiki tu tunasema eti ndo damu, eti mimi urafiki nawe damu zinaungana.
Wewe yani wewe kabisa unaweza kutembea na mdogo wangu mimi, si ndio?
Naoa kabisa.
Wewe kumbe chizi wewe.
Wewe umesikia? Ngoja wewe sasa, wewe ndo chizi.
Wewe kumbe chizi Musa, wewe kumbe chizi wewe.
Ngoja wewe sasa ndo chizi. Sasa wewe ndo chizi.
Nakwambia kabisa.
Kwa sababu gani nikwambia wewe ni chizi? Wewe ni chizi kutokana na nini? Hata ukimuita mtu mzima saizi ukamuuliza swala kama hilo, yeye mwenyewe atakuona wewe chizi. Watu zamani walikuwa wanapeana wanawake. Tena wengine walikuwa wanapeana hadi wadada zao kwenye familia kwamba wewe sikia bwana, mdogo wangu olewa na yule pale, yule jamaa anajua kulima, sio anajua kufanyaje, ana kazi. Unajua watu wanapeana wanawake kwa hivyo. Yaani tangu zamani ujamaa ulikuwepo.
Haipo hivyo wewe mwanangu mimi, wewe rafiki yangu mimi, vitu kibao tunafanya pamoja, haiwezekani eti wewe uje utoke na ndugu yangu mimi ili iweje babu? Hizo si dharau bwana wewe, hizo dharau kabisa hizo.
Haya, sawa. Wewe unadharaulika nini? Wewe unadharaulika nini labda? Yaani kwa mfano mimi.
Kwa yani mimi wewe ndo nakuwa nakuita shemeji kindakindaki.
Sasa kwa nini kuniita mimi shemeji kuna tatizo gani?
Utaila wewe, utaila wewe.
Sasa kuna watu wenzako, ngoja nikupe siri. Kuna watu wanakaa maskani hivi na marafiki zao, alafu kumbe baba wadogo zao.
Baba dogo.
Sasa wewe utakuwa shemeji tu hivi, sasa kuna uzito gani?
Ndio nakwambia watu kama hao inabidi wapewe adhabu, kwa sababu mtu huwezi ukamzunguka mwanao. We bora uende ukale nje huko. Wewe unamzungukaje mwanao?
Huko nje. Sawa? Hata yani ngoja nikwambie. Urafiki ni nini? Urafiki ni vile tunavyokaa kama hivi, tunapiga story, tunazoeana ndo tunakuwa marafiki.
Ndio.
Sawa? Ilikuwa ina uwezekano mimi na wewe kutokuzoeana, sawa? Na ukaniona tu hivi, si ndio? Kwa hiyo kumbe tusipozoeana nikamchukua dada yako ni safi. Ila tukizoeana nikiona dada yako sio safi.
Kwa sababu umeona tusipozoeana mimi nakuwa sikujui wewe.
Kwa hiyo sasa pale wewe
Mimi sijui mambo yako. Sasa wewe Musa, mimi najua unapozurura. Umeona bwana vipengele ulivyovifanya. Haya, sawa, wewe unatoka na mdogo wangu mimi, tumetoka tumetembea barabarani, kapita mlembo hivi. Kwa hiyo nawe unageuza shingo kabisa, si ndio?
Haya sasa ni madhaifu ya mwanaume.
Mbele yangu mimi. Tukiwa wana, haiwezi kuwa hivyo.
Haya ni madhaifu ya mwanaume.
Kwamba yani tutatembea, wewe utatamani na mimi nitatamani, kuna sehemu tutaenda, tutaishi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo mimi niwe nashuhudia zile dharau, dadangu ipo nyumbani, wewe unaleta dharau njiani tena upo na mimi.
Kutamani au matamanio huwa hayazuiliki. Yaani hata ukitembea na baba mkwe wako akiona kitu kinachomstaajabisha lazima ageuke. Sijui umeelewa? Yaani baba mkwe tu anatamani na mbele yako anaweza akatamani.
Sawa.
Sasa itakuwa mimi tu.
Hiyo ndo adabu mbaya nayozungumzia mimi babu.
Hamna cha adabu mbaya wala cha adabu nzuri.
Wewe kumbe mimi unielewi rafiki yangu.
Ngoja nikwambie, nyinyi hapa mnachokifanya ni kubaniana riziki. Alafu siku moja huyo muuni utakayemuona wewe utamchukulia poa, anaweza akatoboa mbali. Yaani mwenyewe tu kaanza kusema da, bora ningekuwa dada yangu. Mimi nakwambia kwa sababu wauni hamna wanachozauliana zaidi ya kule tu kwamba usela tu.
Wewe uliona wapi bwana?
Ah, huyu kweli
Uliona wapi Musa? Mimi nakwambia kabisa hivi.
kweli
Hizo dharau. Alichokifanya ule mchizi dharau na ilibidi apigwe.
yule alichokifanya ni sahihi. Sahihi kabisa, na anatakiwa aoe, ndoa, mziki wanafunga fresh, urafiki hauhusiani kabisa na maisha binafsi mengine ambayo ya mahusiano, kwa sababu urafiki sio mahusiano. Mapenzi ni kitu kingine, urafiki ni kitu kingine. Alafu mapenzi sianzishi na wewe, ingekuwa naanzisha na wewe kweli, naanzisha na dada yako wewe, mimi halali kuoa.
Dadangu vipi bwana na wewe unakuwa unaongelea mimi?
Sasa dada yako wewe, mimi nisioe kwa nini dada yako?
Kwa nini uoe dada yangu babu? Wewe muoe dada yangu mpeleke wapi?
Wewe dada yako ukiolewa na mtu mwingine ambaye naye
Sawa sawa, sawa, kwa nini umuoe wewe?
sina ama naye mtaani, haya namuona ama naye mtaani.
Acha ujinga wewe, acha ujinga wewe kabisa.
Usinione tena.
Mimi niwe nakulilia wewe shemshemu. Wewe mimi sikujui wewe. Wewe unachukulia mimi sikujui.
Yaani ngoja nikwambie kitu moja, kila mtu ana rekodi zake. Sawa, kila mtu ana rekodi zake na watu wanafahamu. Hata huyo unayemwamini wewe, unahisi kwamba atakuwa dada yako ndo utakuwa vizuri.
Rekodi zako ndo
Watu wana rekodi zake mbaya kabisa, tena mbaya.
Mimi sizijui, bora kitu ambacho sikijui. Mimi rekodi zako Musa nazijua, kwa hiyo mimi siwezi nikamruhusu kabisa eti ndugu yangu mimi aje kwako wewe. Haya, kama ukimfanyia ubaya.
Haya tumependana, haya tumependana. Dada yako ndo kanipenda, umwambie wasikie aone. Unafanyaje? Na mimi nimempenda sasa.
Umempenda vipi? Mapenzi yanaharibika tu hapo. Yaani kiitikeli haiwezi kuwa hivyo. Mimi nakwambia kabisa haiwezi kuwa hivyo.
Aina, yani kitu cha kufanya nyinyi wauni inatakiwa muache ushamba.
Wewe huwezi.
Yaani mlichojaliwa nacho nini ushamba. Yaani wauni wengi wanapenda vitu vya nini? Yaani wanatamani kumuona kila mtu awe kama wao. Unajua muuni hata ukiwa umepita hivi sehemu, wewe ukiwa smart, yeye akiwa amevuta vuta nini, sio masigara manini, kanywa smart jini asubuhi asubuhi, basi anaona yeye ndio mtu mzuri, wewe sio mtu mzuri.
Alafu ungejua wewe siku hizi wauni wanapendeza.
Ah, sasa hivi tena ni mmoja.
Safi, wanakuwa classic.
Ni mmoja. Sisi mbona unaisha kupita sehemu ya wauni, unakuta muda mwingine mpaka unadanganya kuvuta sigara ili mradi upite tu sehemu ile salama.
Hamna, wauni wengi siku hizi wanapendeza mwanangu, wapo clean.
Acha ushamba mwanamke wako. Mimi nani mke wako no, mke wako no, dada yako. Mimi naruhusiwa kuoa.
Au vipi?
Kwa ndoa na vigelegele, na wewe inatakiwa uje kwenye shughuli.
Huo mfano lakini, huo mfano.
Sio mfano, ni reality.
Reality vipi?
Kwamba wewe unatakiwa uje kwenye shughuli yangu, tena unaniita shemeji, unaniozesha mimi. Na wewe mambo ya kijinga unaacha kuniona mimi.
Tubadilishe mada, tuongee mambo mengine.
Unaongea vitu vya ajabu mwanangu.
Tuongee tu mambo mengine mu.
Sio kuongea mambo mengine, lazima tuliweke sawa hili.
Ili hilo
Unaruhusiwa kumuoa dada wa rafiki yako.
Poa, mimi nipe benchi naingia ndani.
Hakuna undugu wowote hapa.
Mimi nataka nikalale.
Wewe mimi ndugu yangu, haya mimi kwa mfano Mary dada yako.
Kijiwe kinakufa babu, mimi niache nikalale.
Sawa. Yule Mary si dada yako. Mimi nisimuoe yule pale.
Benchi utalileta hiyo.
Mary nisimuoe kwa nini? Njoo chukua benchi lako bwana. Wewe chizi ni.